Hewani. Baadhi ya wakazi wa mkoa wa Mtwara wamelazimika kuyahama makazi yao kutokana na mvua kubwa iliyoonyesha usiku wa kuamkia leo na kusababisha maji kuingia kwenye nyumba zao zaidi ya 200. Mvua hiyo pia imesababisha baadhi ya barabara kushindwa kupitika kutokana na maji mengi kujaa barabarani. Taarifa kamili na Joseph Mpangala.
Kwa hapa kuna nyumba zaidi ya 200 ambazo zimeathirika.
Mkoa wa Mtwara kwa kiasi kikubwa hauna njia ya kupitishia maji, yaani mitaro, na hivyo kusababisha maji mengi kusimama barabarani na shughuli za kimaendeleo kusimama mpaka hapo maji hayo yatakapotoka na kukauka, ingawa kipindi hiki ni cha masika na mvua bado zinaendelea kunyesha. Mkuu wa mkoa wa Mtwara Halima Dendego na kamati yake alipata nafasi ya kutembelea katika baadhi ya maeneo na kugundua kuwa baadhi ya maafisa mipango ya miji wanauza viwanja bila ya kutazama athari za baadaye mara baada ya kujenga nyumba.
Wao wanachoangalia ni kiwanja, nitapata hapa viwanja vitano, halmashauri itapata pesa, that's all. Hawaendi beyond kuangalia hapa ninapoweka makazi pako salama, hebu tusaidie. Hayo yote ni mmesoma, mnayo kichwani, kwa nini mnatufikisha hapa?
Hata hivyo, mhandisi wa mkoa Charles Rugemalira anakiri kuwapo na changamoto hiyo ya mifereji kwa kipindi cha muda mrefu sasa, na utatuzi wake unaonekana kuchukua muda mrefu.
Tatizo ni kwamba maji hayana milango ya kutokea kwenda baharini. Hilo ndio tatizo, lakini ipo kwenye hii fedha ambazo tunategemea, umra tunaotegemea uanze wa additional financing, kwamba World Bank watafanya hiyo study.
Mkuu wa mkoa na kamati yake wameamua kutumia mashine ya kusukumia maji kwa kutumia mabomba marefu na kuyapeleka baharini ili wananchi waweze kutoka majumbani wakati wakitafuta namna bora ya kutatua tatizo hilo katika kipindi cha muda mrefu. Joseph Mpangala, Star TV, Mtwara.